Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Kwa tukio hili hapa, ni tukio limetushtua sana. Kwa wageni, mimi ndio mkuu wa wilaya hapa. Limetushtua sana ukizingatia juzi tumekuwa na tukio lingine la namna hii. Naomba kutoa pole sana kwa mwenye nyumba na kwa majirani wote, lakini naomba kuwashukuru sana ndugu wananchi. Mmeokoa vitu vingi sana ambavyo pengine tusingeweza kuviokoa kama si nyinyi mmefanya hiyo kazi. Tunawashukuruni sana kwa hilo. Na sisi kama serikali tunaona ushirikiano huu ni vyema tukauendeleza kwa kweli. Naona vitu vingi vimetoka ambavyo vingeteketea kabisa kama hatungechagua kila mtu kukaa kwake. Tumeriski maisha kwa kuingia humo kutoa hicho tulichokitoa. Poleni sana. Lakini pia niwape pole za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nimemfahamisha sasa hivi anasikitika pamoja na nyinyi. Juzi alikuja pale. Na hakika mnafahamu wote kilichotokea juzi pale. Tumepoteza maisha ya watu 6 pale. Tumshukuru Mungu kwamba leo angalau imetokea mchana na hakuna maisha yaliyopotea. Maisha ndio cha muhimu zaidi. Hizi mali tunatengenezaga tu. Maisha yaliyopotea juzi pale ilikuwa ni simanzi kubwa sana. Nitoe rai tu ndugu zangu. Sijajua watafanya uchunguzi kimetokea kitu gani, sijui umeme, sijui kitu gani. Lakini nitoe rai kwa sasa hivi. Na sote ni mashahidi, umeme wetu umekuwa na shida ya kuzimika zimika. Mara unazima unawaka. Na ninaomba niwaambie sababu ni nini. Umeme wetu unatoka Nyakato unakwenda hadi Geita. Kinachotokea katika laini zetu hizi, nguzo zingine zina shida, zimeoza, zinaanguka. Ikianguka nguzo nyehunge inalazimisha umeme wote uzimike mpaka huko. Ikitokea ndege wamenasa kwenye umeme kule, circuit breaker za Nyakato zinazimisha umeme kote. Ikichomoka pale unawaka. Lakini kilichofanywa na serikali kwa sasa, tunahama kutoka Nyakato tuanze kupata umeme kutoka Geita. Pale imejengwa transformer na serikali kubwa sana ambayo sasa tutatumia, itapunguza umbali wa urefu ule. Lakini wakati hayo yanafanyika, niwaombe tu sisi wamiliki wa majumba, hebu tuchukue tahadhari. Tahadhari mojawapo ni kuchomoa vyombo vya umeme kwenye socket unapokuwa unatoka. Angalau hii inaweza kusaidia. Ikiwezekana kama tunafunga nyumba kwenda makanisani, tuzime kabisa kwenye circuit breaker kule kwenye main switch. Hizi ni hatua za muda huku tukisubiri marekebisho na maboresho yanayofanyika. Ndugu zangu, poleni sana. Tunajiandaa na maandalizi mengine. Mtaniambia hapa, nimesikia tunasema hapa wangewahi zimamoto. Ni kweli tunahangaika kupata gari la zimamoto na muda sio mrefu huenda tutalipata, lakini bado sisi ni wilaya ambao sasa tuko kwenye orodha. Walikuwa wenzetu Ukerewe ambao kisiwani wamepata mwaka jana, zamu yetu imefika, muda wote tukapata gari la kuzimia moto hapa. Nawashukuruni sana, tuendelezeni mshikamano wa kuwahi kwenye matukio pale yanapotokea.